Guys, niko huko Murang'a, huko ndani ndani. Hodi hapa bro.
Karibu, karibu.
Habari yako baba?
Kwega muno.
Eh, unaendeleaje?
Ndĩrathiĩ wega.
Pia mimi niko mzima. Bro, mimi naitwa Dan na naona kama nimepotea ndugu yangu. Na ni vizuri pia mtu kujieleza.
Nĩguo.
Nilikuwa naenda mahali naitwa Maragwa. Sasa sijui hii barabara nimetokea huku chini, sijui ndio itanifikisha ama nitaenda aje?
Aca, ĩno ndĩngĩgũtwara Maragwa. Maragwa wĩ kũraihu mũno na haha.
Mimi Kikuyu kidogo inanichanganya, sielewi ndugu yangu. Mimi ni mgeni, natoka huku upande wa Western.
Ah, sorry. Nakwambia hii barabara haiwezi kupeleka Maragwa. Maragwa ni na huko, ni mbali sana. So kutoka hapa hadi Maragwa ni very very ni mbali sana. Yeah.
Like hii barabara yenye nimekuja nayo hizi nifikisha huko.
Hii
I mean yenye naenda nayo hii.
haiwezi. Hii inaenda huko chini kwa nyumba za watu majirani na huko chini kabisa kwa ile mto. Kwani umetoka wapi juu hizi nguo unakaa umevaa zimeraruka raruka?
Shida ndugu yangu zenye napitia bana. Alafu bro, hata nilikuwa hata vile unaona vile mdomo nimekauka hivi.
Yeah.
Sijakula kitu ndugu yangu kutoka jana asubuhi. Si kama hata kuna kitu umepika kwa nyumba angalau mnisaidie. Hapa ni nyumbani.
Ah, huku ni nyumbani.
Yaani hapa Maluka hapa ni nyumbani hapa.
Naam, huku ni nyumbani. Sasa mimi sina kitu ya kukupea, lakini najua tu jana pia mimi sikukula because sikula kwa sababu kuna changamoto.
Ati jana hukula? Hii ni Biblia unasoma hii?
Eh, ni Biblia nasoma.
Na wewe mbona unakaa kijana kama mwanafunzi? Kwani hujaenda shule?
Ah, mi sikuenda shule, nilienda shule kujiadmit, wakaniambia nikuje nyumbani.
Form ama grade?
Nilikuwa mi niko grade 10.
Oh, inafaa uje ni grade 10.
Yeah, sijaenda bado.
Na hujaenda bado? Serious?
Sija Oscar Wachira Njuguna.
Unaitwa nani by the? Oh, Oscar Wachira Njuguna.
Eh,
Sasa hapa ni nyumbani.
ngoja na kwani kuna unanipiga picha na hii simu juu?
Hapana, si picha nakupiga. Mimi ni simu nimeshika tu.
Hakuna, huwezi kuwa umeshika simu. Na kwani umetoka wapi na umevaa mataruka na uko na simu mzuri hivyo?
Simu ni ya kulipia tu. Hebu ngoja kidogo Oscar, hebu nikuulize.
Yeah.
Like inafaa uje ni grade 10.
Eh, ninafaa ni join grade 10. Eh,
Na bado huja like hapa ni unaishi na nani hapa kwanza?
mimi naishi na mamangu.
Dada ako wapi kwani?
Ah, sina dada, mimi niko peke yangu.
Na mama ako wapi sasa? Ameenda kazi ama?
Hapana, imelala. Juu hasikii vizuri sana.
Ni mgonjwa?
Eh, ni mgonjwa wa kansa.
Ni mgonjwa kansa?
Yes.
Sasa unaishi naye hapa tu?
Naishi naye peke yake.
Kweli?
No.
Okay. Sasa umesema kuna kitu mnaweza kuwa mmepika basi mnipeni kula haki please bro.
Mi siwezi kupea.
Alafu mimi niendelee na safari ya kwenda Maragwa. Nitaenda niulizie huko mbele tu nikipotea nikienda.
Lakini sina kitu. Mi kitu yenye naweza kupea tu ni maji. Acha tu nikuwekee maji kikombe. Acha nikuletee maji.
Maji tu ndio iko.
Yeah.
Naweza niruhusu niingie kwa nyumba?
Yeah, unaweza kuja.
Sasa okay, ngoja like mama ako hapa ndani.
Eh, ako huko ndani. Yeah.
Odi.
Good.
Huyu ni mama.
Eh, ndio huyu hapa. Yeah.
Mama. Wewe ni mgonjwa? Eh? Mam, unagonjeka namna gani mam?
Naumwa na mwili yote.
Na hakuna kitu umekula hapa? Saidia maji nikunywe.
Asante.
Na umejaza mingi, asante.
Yeah.
Oscar, ubarikiwe sana. Oscar, wacha nikwambie kitu.
Yes. Eh.
Mimi si eti naona umeniuliza kama na rekodi nini. Okay. Mimi si eti niko na shida, usione nimevaa hivi matambara ukadhania mimi ni mwenda wazimu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Apostle Dan Wema.
Yeah. Oh.
Naona mama analia yake. Mnasema kuna kitu umekula hapa?
Kuna kitu tumekula.
Na mama anamezaje madawa kama hakuna chakula shwari?
Watu wanakunywa tu maji peke yake. Anakunywa tu dawa and then analala.
Mnaishi naye tu hapa?
Eh, tunaishi naye peke yake. Naam.
Umesema nani shuleni ilifaa ulienda ulifaa ujoin grade 10.
Yeah, nilifaa ni join grade 10.
Ulipata points ngapi?
Nilipata point 63 points. So waliniambia nirudi nitafute fees. Naam.
Barua ya shule uko nao?
Hapana, walichukua Kiaguthu Boys Senior School.
Shule gani? Inaitwa?
Kiaguthu Boys Senior School walichukua and then wakaniambia wataniwekea kiti nikuje nitafute fees nyumbani. Ndio maana
Sasa ukarudi nyumbani tu, hujajoin na hujaenda bado.
na sijaenda bado. Na
Sasa ndio unakaa na mama hapa tu.
nakaa na yeye.
Nampikia hapa. Kama kuna food yenye nimeenda kibarua nakuja nampikia. Kama leo nimefanya kazi kidogo, nitalipwa baadaye. Niyo nipate chakula, nikuje nimpikie, akule. Hadi alikuwa anatetemeka jana. So hiyo health status yake haikuwa mzuri.
Chakula hamna kabisa?
Hatuna chakula.
Owe. Okay, nataka nikupe hapa pesa kidogo, mnunue chakula.
Yes. Yes.
Si ni sawa?
No.
Shika shilingi 1000.
Asante wallahi. Mimi sina kitu ya Mungu akubariki. Napata kitu ya kupea mamangu chakula. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana, umenisaidia. Nimepata chakula. Mimi sikuwa hadi na kitu ya kupikia mama leo.
Shika pesa ingine ndio.
Mungu akusaidie wallahi. Asante sana. Asante sana. Nimepata kitu ya kupea mamangu chakula. Asante. Sijui nikushukuru aje. Ni Mungu tu akubariki. Unaona tu situation yenye tuko. Mimi nasema nitasoma Nakuru. Mimi nataka nijoin shule nisome Nakuru. Asante sana.
Mama, nimepewa kijana 2000 atakununulia chakula. Umesema unagonjekaje?
Kansa ndio imenilemea.
Kansa imekulemea. Na hujaenda hospitali, mama?
Najaribu kutembea. Nimeenda hospitali kama zote. Sina kazi, naambiwa nirudi nyumbani. Naambiwa nirudi nyumbani.
Oh, okay.
Pesa ikikaa nyumbani.
Juu ya pesa?
Sina pesa. Natamani tu mtoto asome.
Unatamani mtoto asome?
Natamani mtoto asome sana. Nasema sikumpeleka shule. Nimekaa naye sana.
Shika pesa ingine, Oscar. Nunulia mama chakula.
Asante.
Hii ni 3000.
Nimepata kununulia mama yangu dawa.
Unataka usome kuwa nani, Oscar?
Nataka nisome nikuwe ICT specialist. Niweze kuproceed. Naomba tu Mungu.
Usijali, mambo itakuwa sawa. So guys, niko hapa Murang'a na naweza sema tu ni Mungu ndiye amenidirect hapa kwa sababu kama mnaona guys, hao watu wanaishi hapa. Huyu mtoto nimepata pale anasoma Biblia. And you see, mama yake ni mgonjwa cancer, right? Na wanasema hata hawajakuwa na chakula. So nimempea some cash hapa na huyu mtoto nataka guys tumpeleke shule. Ile tumefanya kwingine, we can do it guys. Kesho tumpeleke shule. If God has allowed you to watch this video and you just have an amount, number ni 0791863382. Tufanye kazi ya Mungu, watoto wa Mungu, tusichoke. Yes, namba ni 0791863382. Niko hapa Murang'a guys. Unaona mtoto wa kijana vile analia hapa. He's so emotional. Tufanye kazi ya Mungu tusichoke. Tupeleke huyu kijana shule. Huyu mama tuhakikishe vile tu anaweza saidika kindly. Any amount you have. We are here to spread love. Ona mahali wanaishi jamani. Ona mahali wanaishi. We are here to spread love. They are very emotional. They are very, nambari ni 07918633, mwisho ni 82. Chochote tu uko nacho, chochote tu kile uko nacho, please. Oscar, shika pesa ingine. Guys, wanaona maneno. Just an amount you have. Be it 50 bob, be it 1000, be it 10,000. Namba ni 0791 8633, mwisho ni 82. 0791 863382. Majina ya M-Pesa ni Daniel Onyonyi. Kodi ya Kenya ni +254. Kodi ya Kenya ni +254. Let us support them. Mtoto aende shule jameni. Ulipata points ngapi?
63 points.
Yeah, alipata 63 points, guys. Imagine 63 points. Anataka kuwa an ICT expert. So just an amount you have. Wewe fanya Mungu kazi, nenda zako. Namba ni 0791 863382.